Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba ujifunze kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uweze kujifunza. Kosa kubwa wanalofanya wanaume wengi. Wanaume wengi wanapopungukiwa na nguvu za kiume, mtazamaji wangu, wengi hukimbilia kutafuta dawa za kuongeza nguvu za kiume na sio kutibu chanzo cha tatizo hili. Sasa hili ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa kukurupuka kubugia dawa za nguvu za kiume bila kujua chanzo cha tatizo na bila kujua hiyo dawa inakwenda kutibu eneo au kitu gani mwilini. Kwa njia hiyo unaweza kumaliza hata zaidi ya miaka 100 na hata miaka 1000 na hautapona. Upungufu wa nguvu za kiume lazima utibiwe kuanzia chanzo cha tatizo, kwa maana ya kwamba mzizi wa tatizo sharti ung'olewe kwanza. Mathalani, kama tatizo ni la homoni, ni vizuri ijulikane kwanza. Kama ni tatizo la tezi, ijulikane kwanza, kisha matibabu sahihi yaelekezwe katika maeneo hayo. Hayo ndiyo matibabu na si vinginevyo, mtazamaji wangu. Hebu zingatia mfano kichwani mwako kwanza. Upungufu wa nguvu za kiume unaweza kutokana na kisukari kwa mwanaume huyu au shinikizo la damu la kupanda kwa maana ya high blood pressure kwa mwanaume yule, au shida ya tezi dume kwa mwanaume mwingine, au shida ya kihomoni kwa maana ya hormone imbalance kwa wanaume wengine. Basi vipi ingia akilini kwamba wote hao watatibiwa kwa dawa aina moja? Watu wengi sana wameelewa kimakosa, na ndio maana hata matibabu yamekuwa ni tatizo kubwa sana kwao. Mtazamaji wangu, kosa lingine walofanya wanaume wengi ni kukimbilia dawa za kemikali. Dawa hizi si kwamba hazitibu tu chanzo cha tatizo, bali zina madhara mengi hasa kiafya pia. Nini ambacho hufanya mwilini dawa hizi? Dawa hizi hufanya kazi ya kulazimisha moyo kusukuma damu kuingia katika uume kwa kufanya kuwa active. Sasa matokeo yake ni kwamba viungo ambavyo ni vigonjwa vitalazimika kufanya kazi huku vikiwa ni vigonjwa na hatimaye vitadhoofika kabisa. Hii ni kama ambavyo wewe unakuwa mgonjwa na unapolazimishwa kufanya kazi. Mara ya kwanza ni kwamba unaweza kufanya kazi vizuri, lakini mara nyingine unaweza kushindwa kabisa na hata kuumia zaidi. Hiki ndicho kinachotokea kwa wahanga wengi wa madawa ya kemikali. Hata kwambia nijaribu kutumia mara kadhaa ikawa inasimama, lakini baadaye haikusimama kabisa, hata kama nikitumia siwezi kabisa. Mtazamaji wangu, yamkini wewe ni mhanga kwenye swala hili la nguvu za kiume. Nikuombe uweze kuweka maoni yako bila kusahau kwamba namba yangu ya simu ni 0621149419. Nitaweza kukusaidia. Asante kwa kunisikiliza.